Baada ya taarifa kuwa zimeenea na kuzagaa sana baada ya vijana wawili kuwa wamefariki dunia kwa siku moja, ni baada tu ya taarifa kusemekana kwamba walikuwa wakidaiana, hivyo kupelekea mmoja kumchoma kisu mwenzake, na baada ya kumchoma kisu mwenzake alifariki. Na basi wananchi wenye hasira kali baada ya kuona tukio hilo walimtafuta yule kijana alipo wakamuua pia. Kwa wakawa wamefariki vijana wawili kwa siku moja, lakini kuna madai tofauti tofauti. Wengine wakisema alikuwa anadaiana 300, wengine walikuwa wakisema walikuwa anadaiana shilingi 200. Basi Global TV tukasema uhakika ni kufika katika familia hizi zote mbili na tuweze kuongea na wazazi ama walezi kuhusiana na tukio hilo. Na hapa ni kwenye familia ya kijana mmoja ambaye aliuawa na mwenzake ambaye ndiye anasemekana kwamba alikuwa akidaiwa. Tumekutana na baba yake hapa, babake mzazi, ambaye anatuhadisia kwamba tukio hili lilikuwaje.
Tueleza kwamba tukio lilikuwaje wakati linatokea na wakati unapata taarifa ulikuwa wapi?
Tukio lilitokea siku ya Jumapili majira nafikiri ya saa 2:30 mpaka saa 3 hivi. Nilikuwa niko hapa nyumbani kwangu. Usiku wakati niko ndani nikaona kijana mmoja amefika na gonga hodi. Natoka nje namuona kijana ameroa damu mikononi mwake. Anambia baba, tukimbia haraka sana kule. Mwanao Ibu amechomwa kisu cha hapa, tumwaishe hospitalini. Kwa hiyo nikatoka tukakimbia kuelekea kule katika lile eneo. Tulipofika pale nikamkuta mtoto wangu kweli amelala chini. Nafikiri labda bado yuko mgonjwa, najaribu kumtingisha na kumsikiliza hivi, kumbe ameshakufa tayari. Kwa kilichofanyika pale nikaomba manguo kwa majirani pale ambaye mwanangu alipokuwa ameangukia na nikamfunika funika pale. Baadaye nikaanza process ya kupiga piga simu polisi 112 ili waweze kuja kufika hapa katika ile tukio. Kwa hiyo wakati tupo katika process hizo simu zinapigwa. Mara kweli gari ikafika pale. Askari wakafika, wakachukua mwili wa marehemu wakatoa katika gari. Askari wakati wanatoka ule mwili wanaelekea katika kama watakuelekea barabara kuu, mara tukasikia zogo la watu wanakuja kutoka kwingineko huko. Kuuliza kulikoni, wanasema alikuwa amemuua huyu, naye wananchi wamemuua huko. Wamemkimbiza huko alikomkuta, naye wamemuua. Kwa hiyo wanakuja naye. Askari akasema basi itabidi tusubiri. Kweli kufika pale, kweli bwana naye amekufa. Amepigwa pigwa mapanga, amepasuliwa pasuliwa na mawe, kweli amekufa. Wakampakia pale. Sasa tukauliza wale askari jinsi gani tutapata mwili wa marehemu tuendelee na processes zingine. Akatuambia kesho saa 2 tuelekee, yani siku ya Jumatatu sasa asubuhi saa 2 tuelekee Stakishari polisi ili tukapate barua pale na watupe na askari tuelekee kule Muhimbili kwa ajili ya kupata mwili wa marehemu. Kweli saa 2 tukafika pale, ila sikwenda mimi, walikwenda ndugu zangu wengineo ambao wao tuligana majukumu, nilibaki nyumbani hapa, wengine wakatoka kaelekea huko. Kweli wakafika pale polisi, wakapata askari, askari akaenda nao kule. Wakashughulika sana, naona usumbufu kidogo ulikuwa ni mkubwa kwa sababu maiti zilikuwa nyingi za matukio ya design hiyo, wengine za ajali. Lakini mwisho wa siku jioni, nafikiri majira ya saa 10 hivi, nafikiri mwili ndio ulipatikana pale. Na tuliazimia kuzika siku hiyo hiyo, kusafisha, kupeleka huko nyumbani kwetu Mzenga, Pwani. Kweli tukafanikiwa, tukaondoka hapa majira kama saa 1 usiku. Kweli tukafika kama saa 3 saa 4 kule. Mpaka tumaliza maziko saa 5 za usiku, tukarudi tena hapa tukafika saa 8:30 usiku. Kwa ilikuwa ndo namna hiyo.
Kwa hiyo mlizika siku hiyo hiyo.
Tulizika siku hiyo ambaye ni siku ya Jumatatu, ambaye alichomwa na kisu siku ya Jumapili.
Na umesema kwamba ilikuwa ni majira ya usiku. Ilikuwa ni mida ya saa ngapi na mwanao alikuwa wapi?
Ilikuwa majira usiku wa saa 2 kwenda saa 3.
Na kijana wako alikuwa wapi?
Alikuwa kwa maeneo ya kituoni wanasema kwa Ngozoma.
Kwa hiyo baada ya tukio hilo kutokea na wewe kupata taarifa hizo, ulifikiria nini ama kitu gani ambacho uliweza kukiwaza kwa wakati huo, kwamba ni nini ambacho kimepelekea mpaka ugomvi huo kutokea, kugombana na mpaka kufikia hatua ya kuchomana visu na kusababisha kifo?
Nilipofika pale, kwa sababu kulikuwa na taharuki, sasa hata yule kijana ambaye alikuwa amekuja hapa nyumbani kunifuata, hata nikimwona machoni siwezi kumjua tena. Lakini nilipofika pale watu wakawa wanazungumza, kila mmoja anazungumza lake, lakini mengi wakawa wanazungumza kwamba yule kijana akawa si anadaiwa shilingi 2000 sijui na yule mwenzake. Huyu marehemu alikuwa anadaiwa na huyu aliyemchoma na kisu shilingi 2000 inavyosemekana. Kwa hiyo sababu ilikuwa ni hiyo kwamba alikuwa anadaiana shilingi 2000 na huyu aliyemuua. Na ndio maana nafikiri hata wananchi walichukizwa kwa kuona kwamba kiasi cha deni anachomdai ni kidogo sana, kwa nini afikie kumtoa roho mwenzie kwa ajili ya shilingi 2000? Nafikiri ndio maana hata wananchi wakaghadhibika, wakafikia na kuchukua maamuzi ya kumuua na yule mwenzake aliyemuua pia.
Unafahamu, labda unafahamiana na familia ya huyo kijana ambaye alimuua kijana wako?
Hapana, Kwanza sifahamu kwa sababu mimi nipo huko Majohe Kongozoma, inasadikiwa huyo kijana aliyeuawa kwa huko Majohe wanasema Plaza, sijui karibu kama kuna kilomita 2 hapa kufika huko. Kwa siwafahamu.
Okay, unaweza labda ukatupa nani kidogo kwamba kijana wako alikuwa na umri gani? Alikuwa ni mwanafunzi au alikuwa
Alikuwa na umri wa miaka 16. Alikuwa na miaka 16, alikuwa akijishughulisha na shughuli za garage. Alimaliza primary lakini kwa bahati mbaya hakufaulu, kwa nikampeleka garage, akawa anajishughulisha na masuala yake ya garage, mechanics.
ni kijana wako wangapi?
Ni kijana wangu wa tatu ambaye amezaliwa mwaka 2003.
Na alikuwa anaitwa nani?
Ibrahim Hashim Dando.
Na huyo aliyemchoma alikuwa na umri gani?
Kwa kukisia inawezekana yule akafika katika miaka 20 hivi inawezekana. Kwa jinsi nilivyomuona kwa sababu. Na
Ambaye umesikia anaitwa nani?
walitaja jina lake, anaitwa sijui sikumbuki vizuri, lakini jina kama la kiununi fulani hivi. Alitajwa pale jina lake pale katika nani iliyotokea pale, akiwa akitajwa jina lake, lakini kwa sababu ni mtu ambaye nisimfahamu, kwa hiyo silikumbuki kwa kweli, lakini alitajwa jina lake.
Okay, labda sasa hivi taarifa ziko polisi ama kesi imeshaisha moja kwa moja?
Sisi tulipofika pale polisi Stakishari kufuatia kwa ajili ya mwili wa marehemu, hatukuelezwa tena kingine chochote labda cha kuendelea kuhusu polisi tena, kwamba labda baada ya kuzika labda mrudi tena hapa kuna mahojiano na yale, hapana. Hatukuelezwa chochote.
Na kwa upande wako wala labda huwazi kufuatilia ili kujua kuendelea kufahamu kuhusiana na hili?
Yaani kufuatilia kinamna gani, kwa sababu tatizo linakuja kwamba naye aliyemuua naye ameuawa. Sasa naona pale mimi naona kama vile imekuwa drone pa kuanzia tena sipaoni, kwa sababu angekuwepo tungejua sasa tujue nini sababu. Kwa ndio maana hata leo hii mimi kupata sababu za ukweli kabisa za 100% aliyozungumzwa hatuna nayo tena, kwa sababu aliyenayo ndio yule ameondoka na yule aliyemzuru naye ameondoka. Kwa hiyo wale ndio ni sababu za ukweli kabisa, lakini hizi tulizozipata za juu juu kwamba alikuwa anadaiwa shilingi 2000 na mwenzie.
Labda baada ya vifo vya kutokea, mmeshafanikiwa kukutana na wazazi sasa, kama wazazi mkakaa chini mkazungumza familia ile na wewe?
Hapana, kwa sababu sisi msiba ndio tumezika jana na mpaka leo kama unavyoona hapo bado tupo katika hali hiyo. Mimi sijafunga safari kwenda kutafuta kwenda huko wala wa huko, naona sijaona ugeni wa kusema sisi ndio pia tuliofiwa na mwenzetu wa yule aliyeuawa kule na kwa sababu ya mtoto wako hawajatokea. Na nafikiri labda haipo kwa sababu sisi huyu amekufa na wao nao pia amekufa. Kwa hiyo of course naona kila mmoja atakuwa analia tu anashika kichwa chake kwa sababu anaona hamna wa kumlalamikia, sababu kila mmoja yupo kwenye hasara.
Na kijana wako alikuwa ni mtoto wa aina gani? Alikuwa ni mtu wa makundi mengi au yaani ulivyomlea mpaka amekuwa, alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Alikuwa ni wa kawaida sana, ni kijana ambaye alisoma shule lakini akakosa kufaulu. Baada ya pale nikampeka garage, akawa anaendelea na shughuli zake za garage. Nafikiri kwa sababu ile ilikuwa ni weekend, siku ya Jumapili ambayo yuko nyumbani, wako off, hata garage hawaendi. Kuna muda ule bado ni mapema, nafikiri ndo alitoka akawa anaenda kuzunguka zunguka maeneo ya barabara. Sio mbali kutoka hapa, ni hapo mbele kidogo.
Okay, taarifa mliletewa ni majira ya usiku kama ambavyo umesema. Ulipata changamoto gani kwa wakati huo kuweza kuwaeleza ndugu, jamaa, marafiki, mama yake, ilikuwaje?
Niliumia sana. Haswa nilipofika pale nilipokuta mtoto kwamba amekufa. Nilijiuliza mamake nitamwambia nini? Na sikuweza kumwambia, lakini naye ujumbe aliupata tu, kwa sababu linapotokea tukio kubwa kama lile, kwa watu wengi walikimbilia. Kwa hiyo vilio vikawa watu wanalia tu ovyo, mwisho wa siku mamake kule hakufika, lakini ujumbe na maana ulimfikia tu huko huko alipokuwa. Lakini kweli niliumizwa sana. Lakini ndugu wengine kama hao kaka zangu kutoka wengine Kibaha, wengine wanatoka Puguko, wengine niliwapigia simu. Niliwapigia simu kwa juza lile lililotokea kwa usiku ule.
Okay, ujitambulishe sasa, jina lako ni nani?
Mimi naitwa Bwana Hashim Said Dando. Hashim Said Dando. Dando, yes. Dando.
Labda kwa swali la mwisho, kwa sababu wewe ni mzazi na una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Wanne. Wewe ni mzazi, matukio kama haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara, wewe mwenyewe umeweza kueleza, mmeenda kule hospitali kufuatilia, mmekuta matukio kama haya, wamekufa kwa ajali na vitu vingine kama hivi. Wewe kama mzazi, labda una kitu gani ambacho unaweza ukakiongea kuhusiana na matukio kama haya kutokea mara kwa mara?
Yaani ni kuwaasa ndugu zake ambao waliobakia kwamba wajitahidi sana kubaki maeneo ya nyumbani, wasipende kujishikisha katika mazingira kama yale ya makundi ambaye yakawakuta kama ambaye mtoto ndugu yao yamemkuta. Wajitahidi kubaki nyumbani, Hata kama wameenda shule wamerudi, waendelee kubaki tu mazingira ya nyumbani, wasijihusishe na makundi makundi kama yale ambaye inaweza kapelekea tatizo kama lile ambayo ndugu yao sasa hivi limemkuta.
Na je, kwa upande wa mama yake anazungumziaje baada tu ya kupokea taarifa kuhusiana na kifo cha mwanaye?
Okay mama, poleni na msiba.
Asante.
Poleni sana. Lakini kidogo unaweza ukatueleza kwamba tukio lilikuwaje na ilikuwa ni majira ya saa ngapi na taarifa ulizipokea vipi?
Tukio lilikuwa kwamba ilikuwa usiku saa 3 hivi inaenda kwenye saa 4 kitu kama hicho. Tulikuwa tumekula tumemaliza, sasa tumekaa tukasikia mlango unagongwa. Tukasikia mlango unagongwa, akaja mvulana akasema kwamba mama, mama. Mimi nikanya sijaitika. Akasema baba, baba, babake akatoka. Baba, hebu njoo twende kumwangalie Ibra amepigwa kisu kule, ameanguka, damu zinamtoka sana. Basi babake alichosema kwamba twende tukamwangalie mtoto, mimi ninavyoona tayari kishakufa huyo. Na yetu tukachukua maiti yetu turudi nayo nyumbani. Nikamwambia mimi kwenda siwezi, kwa kweli nguvu sina. Nenda tu wewe. Mimi nikawa nimebakia, akaenda. Sasa alipokwenda tena kinachoendelea kule kusema kweli sijui.
Poleni sana.
Haya, asante.
Baada ya baba kurudi na kukupa taarifa kwamba Ibra amefariki, kitu gani ambacho kilikujia kwenye akili yako? Ulijisikiaje?
Najisikia uchungu tu sana.
Poleni sana. Wakati wamesafirisha kwenda kuuzika, na wewe ulikuwa pamoja nao?
Sisi hatukwenda.
Ni mtoto wako wangapi?
Watatu.
Mtoto wako watatu. Una watoto?
Wanne.
Alikuwa na umri gani?
Amezaliwa 2003.
Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza naye nimemzaa 94. Kwa miaka 20 na ngapi? 25.
25. Poleni sana. Ibra alikuwa ni mtoto wa aina gani? Labda mtaani, kushirikiana na watu, alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Ibra alikuwa ni yani kwa kweli anapendwa na watu. Hata kwenye msiba wake watu yani wengi sana walikuja na kila mtu anasikitika kivyake. Kwa kweli tabia mbaya alikuwa hana. Anapenda, yani kila mtu anasikitika kuhusu Ibra.
Okay. Kwa maneno maneno ambayo yanaendelea mtaani, Ibra alikuwa na makundi mabaya sio ya kweli?
Hakuna. Makundi?
Okay. Baada tu ya Ibra kupata taarifa kwamba Ibra ameuawa, lakini muda huo huo akawa zimepatikana taarifa kwamba na yule aliyemuua na yeye kauawa. Hamkuwaza labda kukutana na familia ya yule kijana ambaye alimuua Ibra?
Wazo hilo kwa kweli ulikuwa hatuna, sisi wenyewe tulikuwa tunalia na yetu.
Poleni sana.
Asante.
Huyo kijana mnamfahamu?
Yupi?
Aliyemuua Ibra? Na wala familia yake. Na umesikia tetesi kwamba tatizo lililopelekea kwa Ibra kuuawa ni nini?
Kuna yule walikuwa wanasema kwamba eti alikuwa anadaiana pesa.
Ulikuwa unadaiana pesa ambayo ulipeleleza ukagundua kwamba ilikuwa ni shilingi ngapi mpaka kupelekea kifo chake?
Nilipopeleleza wamesema ni 2000. Sasa nilichosema si angekuja hata huku nyumbani kusema kwamba tunamdai, tungempa kuliko kitendo alichochukua hicho.
Poleni sana. Naona ndugu wako hapa kukufariji na nini. Okay. Na mama yako yuko hapa. Mama yuko wapi?
Yule pale.
Pole sana Mama Ibra.
Asante.
Okay.
Lakini kiongozi wa serikali katika eneo hili naye anaongea nini kuhusiana na vifo vya vijana hawa?
Mimi naitwa Ali Suleiman Muruma, ni mjumbe wa shina, ni mwenyekiti wa shina.
Mwenyekiti wa shina katika eneo hili.
Mwenyekiti wa shina eneo hili hili Majoi kwa Ngozoma.
Eneo gani hili? Okay. Eneo lote hili la Kongozoma.
Hili inaitwa Majoi kwa Ngozoma.
Okay. Katika upande wako wa uongozi tutamani pia kujua kwamba taarifa za tukio hili zilikuwaje na mliweza kuchukua hatua gani ninyi kama uongozi?
Sisi tukio hili halikutokea maeneo yangu mimi huko. Tukio hili limetokea eneo lingine. Hapa kama kwa mbaba tu mwenye mtoto aliofiwa. Lakini tukio hili limetokea kwa mjumbe mwingine huko. Kwenye matembezi ya vijana. Unajua si vijana kama nyinyi mnatembea tembea hivi, inaweza kutokea tukio kama hili la accident.
Umeelewa? Lakini sio kana kwamba tukio hili limetokea eneo langu mimi nikachukua jukumu haraka haraka. Hii mimi nimelisikia asubuhi, baba mtu kanifuata nyumbani kwamba kuna tukio hili hili nilikuwa sifahamu. Umeelewa?
Poleni sana.
Shapoa.
Kwa hiyo una ukaribu kidogo na familia hii?
Hao huyu jamaa yangu, sio karibu jamaa yangu hasa. Tunafahamiana miaka mingi na huku nimemtafutia mimi. Mimi ndo nimemleta huku na shemeji yangu mmoja nimemleta huku kanunua hapa kwa sababu mimi niko tangu mwaka 99 huku. Hata nyumba moja hapa hakuna. Nipo huku mimi 99.
Okay, kwa ukaribu ambao mlikuwa nao, tunamzungumzia mtoto Ibra ambaye alifariki kwa kuchomwa kisu siku ya Jumapili. Alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Mtoto alikuwa mtaratibu tu, mzuri tu, ila katika matembezi ya vijana alikuwa na sio mkorofi wala nini. Unaona, sio mimi kwa sababu familia hii naifahamu. Hakuna watoto ambao wakorofi korofi sana, hamna hapa. Ila katika utaratibu wa kutembea tembea ndio imemtokea tukio hili hapa. Lakini sio kwamba amekuwa labda mgomvi au vipi, sijui huko pembeni, lakini kwa hapa maeneo langu mimi sikumuona kama mgomvi au ni mtaratibu wa kawaida tu.
Okay, wewe kama kiongozi mnajipanga vipi kudhibiti matukio kama haya kutokea?
Sasa sisi huku matukio kama haya hujitokeza mara kwa mara, si mageni, kwa sababu sisi huku kituo cha polisi hatuna huku. Yanapotokea matatizo haya, ina maana sisi wenyewe ndio tunamudu matukio haya, lakini si matukio ambayo yanajitokeza mara kwa mara, hapana. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama tulivyo tu, kwa sababu tatizo linatokea kama haya, vijana wanakuwa wengi nini, kwa sababu kituo cha polisi huku sisi hatuna. Unaona, sasa hata kitokea tatizo sisi ndio kama wenye viti wa shina tunapambana na matatizo kama haya kwenye familia kama hizi.
Mmeshapanga labda kuomba kama uongozi kuletewa kituo cha polisi kwa sababu eneo hili ni kubwa?
Kituo cha polisi kinajengwa, kimejengwa huko juu shule, ndio kinapojengwa kituo cha polisi. Juu shule huko ndio kijengwa. Unajua kituo hicho cha mchango wa wananchi. Unajua mchango wa wananchi, serikali haijaleta nguvu yake sana. Kwa hiyo kinachelewa sana. Ni kituo kikubwa tu, ina maana kingemalizika kingekuwa kituo ambacho kama kile cha Stakishari, hata kile cha Stakishari kidogo kingekuwa kituo ambacho cha kwa za mahabusu nini wa kila kitu. Kile huko hatuna, ndio maana watu tumejiweka huru sana, vijana wamejiweka huru sana kwa sababu hamna vituo vya polisi huko. Yaani wapo watu tupo tu. Kituo cha polisi mpaka tufuate wapi? Stakishari. Umeelewa? Sasa Stakishari mbali. Matukio yakitokea huko hata usiku ina maana mpaka polisi atoke Stakishari. Sio hapa. Kwa sababu hii ni kata kubwa hii.
Kwa hiyo mnaomba nini sasa uongozi mkuu, labda serikali, ili kuweza kukamilisha hicho kituo kwa haraka?
Sasa hayo sio majukumu ya sisi wenye vitu wa mashina. Majukumu hayo ya serikali za mitaa. Kuna madiwani huko, kuna diwani huko, kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa. Yeye ndio majukumu yake kuomba vituo hivi kwamba wamekamilishiwe vipi. Sisi wenye vitu wa mashina kama tupo tu. Umeelewa? Sio majukumu yetu sisi kwamba tuende, hivi ni majukumu ya serikali za mitaa na diwani kwamba jamani kuna matukio yako hivi hivi hivi, tunaleta kama tuharakishie kituo cha polisi. Hayo ni majukumu yao, sio sisi sana wenye vitu wa mashina.
Okay. Asante kwa muda wako.
Haya.
Majirani pia walikuwa na haya ya kusema.
Habari, poleni sana na msiba.
Nzuri. Asante.
Unaitwa nani, lakini ukaribu wako na familia hii ukoje?
Na mimi naitwa Shabani Gude. Huu karibu wa familia, mimi bwana ni rafiki yangu. Na tulikuwa kijiji kimoja tukoishi mpaka sasa tuko pamoja hapa.
Okay.
Ndio.
Poleni sana kwa msiba ambao umeweza kutokea.
Asante.
Wewe kama mtu wake wa karibu, rafiki yake, ama tuseme jirani yake ambaye amekuwa mkiishi kwa muda mrefu,
Ndio.
unalielezeaje tukio ambalo limetokea siku ya Jumapili?
Naelezea kama nilivyolisikia. Mimi niko naye bwana kwenye mida kwenye saa 12 mpaka saa 1 tukaachana hapo tu. Yeye kaenda nyumbani kwa yeye kwake hapo, na mimi nikarudi nyumbani kwangu. Sasa baadaye kuna saa 2 nishara tayari, anipiga simu, bwana matukio huko. Mwanetu yule amepigwa kisu Ibrahim na amefariki. Kwa kweli mimi nikashtuka. Nikaja huko kwenye tukio nyumbani kwake hapo. Sikumkuta na mkewe na akatoka sasa hivi na huko alikokwenda. Na bibi hapo kwa sababu na Ibrahim amepigwa kisu. Nisikia hali sio nzuri. Kwa hiyo atakuwa anafanyia msaada mpaka hospitali. Sasa basi bidi mimi nimfuatilie mwenzangu huko alikokwenda. Kabla sijafika kule nasikia kilio. Sema hiyo tukio ishakuwa zito.
Basi nakuta watu wamejaa wengi, na wakati ule simuone, kitasikia sauti tu analia. Nikamfuatilia mwenzangu. Kabla sijamfuatilia nakuta ndio mtoto ano kalazwa hapo. Ashafariki tayari, kashafunikwa nguo kila kitu. Basi tukakaa pale nasubiri mapolisi ili waje kuchukua mwili wa marehemu. Sasa kwa bahati mimi muda ule ule nimeacha simu nyumbani. Kwa hiyo nikatoka ili nifuate simu nyumbani ili nipate kutoa taarifa na kwa ambaye wao wanafahamu wengine. Na tukaenda na rudi nakuta mwenyewe polisi washafika tayari na tukio lingine lishatokea tayari, lakini sijui kama imetokea vipi. Unaona bwana. Sasa namuuliza shakamatwa kwa sababu nasikia jamaa anaitwa si Chobo si nani na kashakamatwa. Na kashakamatwa na kashauawa. Na kufika hapo sasa nakuta kweli tukio lishafanyika. Hicho kitokea kwangu mimi.
Poleni sana kwa tukio hilo.
Asante.
Mmejaribu labda kufuatilia kwamba familia yake yule kijana aliyefanya tukio hilo iko wapi na wanaishije na nini?
Kwa mimi hapo kwa sababu baada ya kufika tukio hilo, baada ya kuliona asubuhi yake sasa sijajua chochote zaidi hapo, sababu sisi tulikuwa tunaandaa masuala ya kuchukua mwili wa marehemu kwenda kuzika.
Umekuwa karibu na familia, unaweza ukamzungumziaje Ibra? Alikuwa ni mtoto wa aina gani hapa mtaani lakini pia nyumbani?
Okay. Yule ni mtoto ambaye mimi kwangu mimi kwa haraka haraka, kwa sababu ni mtoto rafiki yangu. Sijawahi kuona matukio yote kwa sababu kamaliza shule yaani mwaka huu wa tatu, sijui nadhani sina kumbukumbu vizuri kwa sababu ni karibuni kweli, lakini sina kumbukumbu nzuri kama mwaka gani kamaliza shule. Ila nakumbuka kuna kipindi fulani kampeleka mpaka gereji. Na alikuwa anafanya kazi gereji, kwa hiyo akaamua kujifundisha ufundi wa kujifunza magari. Usi zaidi ya hapo nadhani ndio fani yake ndio alikuwa nayo.
Kwa hiyo hakuna makundi mabaya labda ambayo alikuwa nayo, labda marafiki wabaya na vitu kama hivyo.
Marafiki wabaya siwezi jua moja kwa moja kwa kweli. Ni
Na kilichopelekea kifo chake ni nini hasa?
kupigwa kisu.
Kisu. Yaani mpaka anachomwa kisu. Mmejaribu kufuatilia kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha yeye kuchomwa kisu?
Yaani kwa kweli labda kusikia sia kwa watu tu kwamba wao wenyewe wamekaa tu vikundi nini kwenye sehemu ambayo walikokaa ndio sasa sijui kama ni kikundi au kuna sehemu gani wamepita, kwa sababu nikuta barabarani tu.
Okay, sawa. Nashukuru, asante kwa muda wako.
Global TV ili kuweka usawa katika matukio haya ya kusikitisha, tulifunga safari baada ya kutoka katika familia ya kwanza na kwenda katika familia ya pili, ambako ndiko kwa yule kijana ambaye alimuua mwenzake na yeye kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Na hapa tunakutana na bibi yake mlezi ambaye anasimulia tukio zima lilivyokuwa.
Mimi naitwa Ester Emmanuel Mniko, ni bibi wa marehemu
Ambaye ndio mlezi.
ambaye ndio mlezi.
Okay. Bi Esther, tunaomba utueleze kwamba tukio lilikuwaje, lilitokeaje mpaka kupata taarifa za msiba wa mjukuu wako.
Tukio ilikuwa saa 6 usiku, tumelala na marehemu naye alikuwa amelala chumbani kwake huko. Kuna watu walikuja wengi sana, kaja kapiga hodi, piga milango sana kwa fujo, anagonga na silaha alizokuwa amebeba. Babake mzazi akaamka, alikuwa amelala na mwanaye huko ndani. Akaja chumbani kwetu, kagonga mlango. Baba, baba, mbona kuna watu wanagonga sana kwa fujo mlango? Amka. Tukaamka wote, shangazi zake wakaamka, tukaamka wote, mimi na babu yake. Katoka hapa sebuleni. Maana wengine alikuwa madirishani, wengine mlango hapa, mwingine ule kule. Anamwaga mwaga michanga, narusha juu. Basi kaamka. Babu yake akawauliza, nyie mmekujaje hapa usiku, mbona hamna hata hamna taarifa yoyote nani? Akasema sisi, mimi mmoja akajitambulisha, sasa mimi ni askari jeshi. Mwingine akasema yeye askari wa polisi. Mtoto wangu wa kike alikuwa anachaji simu hapa, akawauliza tunaomba kitambulisho. Akatoa kitambulisho akampa huyu mwanangu huyu wa kike alikuwa anachaji simu hapa.
Akakisoma kile kitambulisho. Wakati wanaendelea kugonga, walitoa kitambulisho wakiwa nje, endelea kugonga, kupiga sana milango na kufanya fujo. Tunataka tumtoe, tunamtoa ndani. Sasa sababu itajulikana baadaye. Piga mlango sana, kaona hatufungui, wakavunja mlango, wakaingia ndani. Huyu wa marehemu akaamka, kulikuwa kuna ngazi hapa, akapanda juu, akaruka, akaingia chumbani kwangu, akaingia uvunguni, wakapanda juu huko, akanyaga kanyaga huku, kaona hayupo, akashuka. Wakaja naye alipoingia akafunga mlango kwa ndani. Baada ya siku kutoka humu nani chumbani, akafunga mlango kwa ndani, akaingia uvunguni. Alipoingia uvunguni, wakasukuma huo mlango, wakaingia, wakatoa kitanda kile, vunja vunja kitanda, wakamvuta, akamtoa nje, akamvuta hapo, akaanza kumpiga hapo, akampiga sana. Hapo kafika muda akakimbia. Alipokimbia akashinda, sababu alikuwa amepigwa. Akaenda akakaa sehemu, ndio akaanza kumpiga pale pale na kumweka begani, kuondoka naye huko. Lakini baada ya hapo kuna mmoja nilimfahamu, nilifahamu wawili. Mmoja nilimuuliza, Pius, imekuwaje? Akasema bibi wewe ingia ndani. Kidogo tu mwingine akaja akanipiga makofi, akampiga na huyo mwanangu huyo hapa. Kuchukua mfagio wa ndani kavunja, akampiga nao. Na alinipiga na mwanangu akampiga ngumi ya kwenye shavu na mfagio kavunja akampiga nao. Basi baada ya hapo ndo wakaanza sasa kumshambulia huyo. Shambulia shambulia nje hapo, wakaondoka. Mimi nikamuuliza yule mwanajeshi kwa huyu uliyemchukua hapa, una uhakika wa kumfikisha salama huku mnakoenda? Wakasema ndio, na uhakika. Baada ya muda ikabidi babake mzazi, shangazi zake wawili, dada yake na mimi, ikabidi tufuate nyuma. Tukaondoka. Karibia kufika na stendi, tukakutana na hao wanaojiita askari jamii. Ndio akasema mwanangu nani akamuuliza shangazi yake marehemu akamuuliza, jamani hamjaona mtu amepita hapo wamemkamata? Akasema anamtambua dada yake na marehemu. Akasema si mdogo wake na marehemu ndio. Yule tayari ameshaua, polisi wameshachukua maiti wamepeleka. Ndio imeishia hapo. Tukabidi turudi nyumbani kutoa taarifa kuwa tayari hino ni marehemu. Basi tukawa imeishia hapo.
Poleni sana.
Asante.
Kuna taarifa ambazo zinaenea kwamba mjukuu wako anahusishwa na kesi ya mauaji, kumuua rafiki yake, ni mtu ambaye alikuwa akishirikiana naye. Hizo taarifa umezipata?
Hizo taarifa baada ya kumhoji yule shangazi yake alipomhoji akasemaje, mimi Ino rafiki yangu mpaka jana mimi nimemnunulia chakula hapa tukala wote basi, lakini kuna rafiki yake mmoja hivi huyu ambaye sasa hivi naye ni marehemu, alikuwa wanadaiana, sijui nini walikuwa wanadaiana. Basi sasa kilichofuata yule mdai yule akawa anamdai huyu mjukuu wangu, akamwambiaje, nitakupa. Akamwambia wewe Chabobo hunijui, mimi nitakuchoma kisu, nitakuchoma kisu. Akamwambia utanichoma kisu kwa nini? Nishakwambia nitakuchoma kisu. Tayari hapa ameshajiandaa. Anaanza kumkimbiza huyu wa kwangu na kisu. Sasa kilichofuata huko sijui. Sema baada sio mshindana, yule akamshinda nguvu, akamnyang'anya kile kisu. Alipomjeruhi akajua ni amemjeruhi, alikuja kulala nyumbani. Hakujua kuwa kule yule jamaa kafa. Ndio mwenzangu ameishia hapo.
Kama taarifa ambazo ziko kwamba ilikuwa kesi yao ilikuwa ni madai, mmejaribu labda kutafuta Ukaribu kati yenu nyinyi familia hii na familia ya wale ambao wamefiwa pia, ambao wote mmefiwa?
Hamna, hatuna mawasiliano. Wao walizika jana.
Na walizika jana kwa taarifa ambazo mlizipata. Okay. Mmejaribu labda katika taratibu za kipolisi na nini kule, taratibu zimekaaje?
Taratibu alienda babu yake na marehemu.
Okay.
Na babake mzazi wa marehemu. Ndio alichokizungumza kwa mimi sijui.
Okay. Ino alikuwa na umri gani?
Ino alikuwa na umri, alikuwa hajatimiza lakini miaka 20, ila alikuwa anakaribia karibia mwisho wa mwaka huu ndio angefunga miaka 20.
Alikuwa anajishughulisha na nini zaidi?
Barua tu.
Okay. Alikuwa ni mtu wa aina gani hapa mtaani?
Alikuwa ni mtoto wa kawaida tu. Wa kawaida tu.
Na marafiki zake labda pia ushirikiano na majirani, rafiki zake walikuwa ni watu wa aina gani?
Marafiki zake, majirani zake, yaani majirani ni vijana tu wa kawaida wa hapa.
Okay. Wewe kama mzazi labda una kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kwa sasa kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea? Labda kwa upande wa familia ile ambayo wamefiwa na upande wenu kuna kitu gani ambacho unaweza ukakiongea?
Nikiongea yaani pande zote mbili.
Labda kama una kitu ambacho unaweza ukaongea kwa upande wa familia ile.
Upande wa familia ile ni tukae angalia familia mbili, sababu hii kilikuwa ni kitu, sio kitu cha kuuana, kilikuwa ni kitu kidogo sana. Familia mbili zote, na wenyewe kule wanalia na sisi huku tunalia, na wenyewe wanashangaa kama tunavyoshangaa huku.
Okay, haya basi tukushukuru tu, lakini pia tu Mungu awatie nguvu kwa kipindi hiki kigumu. Wazazi wake lakini wapo wote wawili, lakini wewe ndio ulikuwa ukikaa naye.
Wapo wote. Wako hapa hapa. Mmoja anakaa Mbeya, yaani kama alizaa naye tu msichana. Huyu alishaoa na huyu alishaolewa. Huyu anaishi Mbeya, huyu yupo Musoma huko anafanya kazi, ni mfanya kazi.
Asante.
Asante.
Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa, mtazamaji wa Global TV. Ni kusihi tu endelea kukaa karibu na social media zetu ili tuendelee kukuletea matangazo mazuri sana kutoka Global TV. Naitwa Given Mashishanga, lakini nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Stay watch Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG /4/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.